Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa hizi muhimu tukizungumzia mambo muhimu yanayotaalaki na ibada ya saumu. Na leo tutaanza na hadithi alladhi rawahu Ahmad wa Muslim, hadithi ambayo ameirawi al-Imamu Ahmad na Imamu Muslim. Wanaipokea hadithi hii kutoka kwa sahaba wa Mtume mtukufu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Sa'id anasema kunna naghzu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhan, tulikuwa tukipigana vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, au tulikuwa tukipigana vita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapiga makafiri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faminna saimu wa minna almuftiru, basi miongoni mwetu wapo waliokuwa wamefunga na miongoni mwetu wapo waliokuwa wamekula mchana. Fala yajidu saimu ala almuftiri, ikawa yule aliyefunga hamkosoi yule aliyekula mchana. Wala almuftiru ala saimi, wala yule mwenye kula mchana hamkosoi, hamtii kasoro yule aliyefunga. Thumma yarauna anna man wajada quwwatan fasama fa inna dhalika hasan, kisha ikawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakionelea ya kuwa yule atakayepata nguvu ya kuweza kufunga akafunga, basi atakuwa amefanya jambo zuri hilo. Wayarauna anna man wajada dhufan fa aftara, na wakawa wakiona ya kwamba yule ambaye amepata udhaifu akashindwa kufunga akala mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa inna dhalika hasan, hakika jambo hilo atakuwa amefanya jambo zuri. Sasa leo tutaanzia wakad ikhtalafa alfuqahau fi ayyihima afdal, ama kwa hakika wamekhitalafiana wanawachuoni wa fiqhi katika kuelezea lipi lililokuwa bora katika hayo mawili, kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani au kufunga unapokuwa vitani au unapokuwa safarini au unapokuwa mgonjwa. Katika haya mambo mawili, imma kufunga au kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuwa una dharura hizo, lipi lililokuwa bora? Faraa Abu Hanifa wa Shafi'i wa Malik, akaonelea Imamu Abu Hanifa na Imamu Shafi'i na Imamu Maliki anna siyama afdal, ya kwamba kufunga ndiyo bora zaidi, liman qawiya alaihi, kwa yule ambaye amepata nguvu juu ya kufunga. Walfitru afdal, na kula mchana ni bora zaidi, liman la yaqwi ala siyami, kwa asiyeweza kufunga, yani kwa yule mtu ambaye hapati nguvu ya kufunga. Huu ni msimamo wa Abu Hanifa na Imamu Shafi'i na Maliki. Waqala Ahmad, na akasema al-Imamu Ahmad, alfitru afdal, kula mchana wa mwezi wa Ramadhani unapokuwa vitani au safarini au mgonjwa, lakini ukawa una uwezo pengine wa kufunga, basi kufungua ni bora zaidi. Huu ni msimamo wa Imamu Ahmad rahimahullah. Waqala Umar ibn Abdul Aziz, na akasema Umar ibn Abdul Aziz, afdaluhu au afdaluha aisaruhuma, iliyokuwa bora zaidi ni lile jepesi katika hayo mambo mawili. Faman yashulu alaihi hinaidhi, basi yule mtu ambaye itamuia wepesi muda huo wa kufunga, basi atafunga. Yule ambaye itamuia wepesi muda huo. Wayashuqu alaihi qadauhu, na kukawa na shida juu yake kulipa ile siku atakayokula. Baada dhalika, baada ya hapo, fasaumu fi haqihi afdal, basi kufunga katika haki yake inakuwa ni bora zaidi. Tutaurudia huu msimamo wa Umar ibn Abdul Aziz ili tuuweke wazi zaidi. Umar ibn Abdul Aziz anasema afdaluha aisaruhuma, lililokuwa bora zaidi ni lile litakalokuwa jepesi katika hayo mambo mawili, imma kufunga au kufungua. Akasema faman yashulu alaihi hinaidhi, basi yule mtu ambaye imemuia wepesi kufanya jambo hilo, wayashuqu alaihi qadauhu baada dhalika, na akaona itakuwa ni tabu juu yake kulipa baada ya hapo, fasaumu fi haqihi afdal, basi kufunga mtu huyo katika haki yake inakuwa ni bora zaidi. Yani ikiwa mtu ataona mimi kufunga naweza na kulipa kwangu kama nitakula itakuwa ni shida, basi kufunga mtu huyo katika haki yake inakuwa ni bora zaidi. Wa haqqaqa Shaukani, na akathibitisha al-Imamu Shaukani au akahakiki al-Imamu Shaukani, faraa anna man kana yashuqu alayhi sawm, akaonelea ya kwamba yule ambaye itampa tabu funga, wayadhuruhu, na itamdhuru, yani akaona endapo mimi nitafunga nitapata tabu au naweza nikapata madhara, basi mtu huyo anaweza akala mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakadhalika man kana mu'ridha an qabuli rukhsa, na vile vile yule ambaye kama atakula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ataonelea ya kuwa ameipa nyongo rukhsa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au atakupa nyongo kule kukubali rukhsa ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Falfitru afdalu, basi kula mchana wa mwezi wa Ramadhani mtu huyo ni jambo bora zaidi. Wakadhalika man khafa ala nafsihi alujubu au riyau, na hivyo hivyo yule atakayehofia juu ya nafsi yake ujbu au ria, akaona kama nitafunga mimi nitaonyesha ujubu mbele za watu au nitakuwa nafanya ria mbele za watu. Kwa hiyo akasema wakadhalika man khafa ala nafsihi alujubu au riyau idha sama fi safar, na hivyo hivyo yule ambaye atakayehofia juu ya nafsi yake ujubu au ria atakapokuwa amefunga safarini, falfitru fi haqihi afdal, basi kula mchana wa mwezi wa Ramadhani mtu huyo katika haki yake ni jambo lilokuwa bora zaidi. Yani mimi ninasafiri lakini nikachelea kwamba kwa kule kufunga kwangu nitakuwa kama vile nafanya ujubu, najiona, nafanya ria, najionyesha. Basi kama nitahisi hivyo, kufungua au kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwangu mimi itakuwa ni jambo lililokuwa bora zaidi. Wama kana min as-siyami khaliyan an hadhihi al-umur, na kwa vyovyote vile saumu itakapokuwa imeepukana na haya mambo tuliyoyasema, fahuwa afdalu min al-iftar, basi kufunga kunakuwa ni bora zaidi kuliko kula, endapo kufunga itaepukana na mambo haya, kuhofia ujbu, kuhofia ria, hakuna madhara yatakayojitokeza, hautohofia kulipa siku nyingine baada ya kuwa umekula, basi kufunga kutakuwa ni bora zaidi kuliko kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa idha nawa almusafiru siyama billaili, na msafiri atakaponuia kufunga wakati wa usiku, wa sharaa fihi, na akaanza ile saumu yenyewe, jaza lahu alfitra athnaa an-nahar, itajuzu kwake yeye kula wakati wa mchana. Yani wakati wa usiku umenuia kwamba mimi kesho ninafunga, kumekucha tayari umekushaingia kwenye saumu, kukazuka safari, tunaambiwa inajuzu kwake yeye kula kwa sababu anasafiri. Na hii ni kwa hadithi alladhi rawahu Muslimu wan-Nasaiyu wat-Tirmidhi wa sahahahu, hadithi ambayo ameirawi al-Imamu Muslim na Imamu Nasai na Imamu Tirmidhi na akaisahihisha. Hadithi hii wanaipokea kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kharaja ila Makkata ama al-fathi, alitoka kwenda Makka katika ule mwaka wa fathi, ule mwaka wa kuifungua Makka. Fasama, akafunga Mtume sallallahu alayhi wasallam hatta balagha Kurai al-Amimi, mpaka akafika katika sehemu inayoitwa Kurai al-Amim, na tunaambiwa ni ismu wadi amama Asfani, ni jina la wadi la bonde lililoko mbele ya mji unaoitwa Asfan. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika Kurai al-Amimi, wasama nnasu ma'ahu, na wakafunga watu pamoja naye. Yani Mtume fasama, akafunga hata balagha Kurai al-Amimi, mpaka akafika katika eneo linaloitwa Kurai al-Amim. Wasama nnasu ma'ahu, na wakafunga watu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqila lahu, akaambiwa Mtume, inna nnasa qad shaqa alaihim siyama, hakika watu imewapatia tabu funga, imewapatia watu funga. Wa inna nnasa yandhuruna fima fa'alta, na hakika watu wanatazama utakavyofanya wewe Mtume. Fadaa biqadahin min ma'i ba'da al-asri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaagiza aletewe kata ya maji baada ya swala ya al-asri. Alipoletewa kata ya maji Mtume sallallahu alayhi wasallam, fashariba, akanywa. Wannasu yandhuruna ilayhi, na watu wakimtazama. Faaftara ba'dhuhum, wakafungua baadhi yao. Wasama ba'dhuhum, na wakafunga baadhi yao. Fabalaghahu, ikamfikia habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nasan samu, ya kwamba kuna watu wengine wamefunga. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulaika al-usatu, hao waliofunga ni maasi, hao wameaswi. Kwa nini? Tunaambiwa liannahu azama alaihim, kwa kuwa Mtume aliwaamrisha, faabau, wakakataa, wakhalafu rukhsa, na wakaenda kinyume na rukhsa aliyoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaruhusiwa funga ikikupa shida, ikikupa tabu, hata kama katikati ya mchana unaruhusiwa kufungua, kwa sababu dini yetu ni dini nyepesi kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yasiru wala tuasiru, na kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu yuakutakieni wepesi na wala hakutakieni uzito. Lakini pia ama idha nawa sauma, ama mtu anaponuia kufunga, wa huwa muqimu, naye ni mkazi, yani hasafiri, thumma safara fi athnai nahar, kisha akasafiri katikati ya mchana, faqad dhahaba jumhurul ulama, kwa hakika wamekwenda zao jumhuru ya wanawazuoni katika kuleta fatwa, ila adami jawazi alfitri lahu, kuto kujuzu kula kwa mtu huyo. Yani mtu huyo alikuwa yeye hasafiri, kanuia saumu na ili hali yeye ni mkazi, hana safari. Thumma safara fi athnai nahar, kisha ghafla akasafiri katikati ya mchana. Faqad dhahaba jumhurul ulama ila adami jawazi alfitri lahu, Wamekwenda zao jumhurul ulama katika kusema kwamba mtu huyo haruhusiwi kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ajazahu Ahmad wa Ishaqa, na jambo hili akalijuzisha al-Imamu Ahmadi na Ishaqa. Walima rawahu Tirmidhi wa hasanahu, na kwa kile ambacho amekipokea al-Imamu Tirmidhi na akafanya kuwa ni hadithun hasan. An Muhammad ibn Ka'bi, kutoka kwa Muhammad ibn Ka'bi, qala, amesema ataitu fi Ramadhani Anas ibn Malik, nilimuendea Anas ibn Maliki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa huwa yuridu safaran, naye Anas alikuwa anataka kusafiri. Waqad ruhilat lahu rahilatuhu, na yule mnyama wake kishaandaliwa kwa ajili ya safari. Walabisa thiyaba safari, na yeye amevaa mavazi ya kusafiria. Fadaa bitaami, akaomba aletewe chakula. Faakala, akala. Fakultu lahu sunna, nikamuuliza hilo nalolifanya ni sunna? Faqala sunna, akasema ndiyo ni sunna. Thumma rakiba, kisha akapanda mnyama na akasafiri. Lakini katika sanadi ya hii hadithi tunaambiwa yupo bwana mmoja anaitwa Ubaid ibn Jaafar wa huwa dhaifu. Lakini pia inakwenda kuungwa mkono na hadithi nyingine kama tutakavyoona huko. Almuhimu, hadithi hii inaonyesha kujihusisha kwa mtu ambaye amelala amenuia kufunga na akaingia katika saumu, kisha safari ikazuka ghafla, anaweza kufungua kwa sababu yeye anadhamiria kusafiri. Lakini pia tutazame hadithi hii inayotokana na Ubaid ibn Jubair. Anasema rakibtu maa Abi Basrati al-Ghifari fi safinati min al-Fastati fi Ramadan, nilipanda pamoja na Abi Basra katika jahazi tukitokea katika mji unaoitwa Fustati, na ilikuwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fadafaa thumma qarraba ghadaahu, akatoa kitu huyu bwana Abi Basra, kisha akakaribia chakula chake. Thumma qala, kisha akasema iktarib, karibu tule. Fakultu, mimi nikamwambia, alasta baina albuyuti, je, wewe haupo katikati ya majumba? Manake bado hujatoka wewe katika majumba ya mji wenu. Faqala Abu Basra, akasema huyo Abu Basra, araghibta an sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, je, wewe wataka kuacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hii inaonyesha kwamba mtu unaweza ukafungua hata kabla haujauacha ule mji wako, maadhali tu umedhamiria kusafiri au unakusudia kusafiri. Hadithi hii ni hadithi ambayo amerawi Ahmadi na Abu Daudi, warijaluhu thuqatu, na wapokezi wake ni mathika, ni wenye kutegemewa. Kwa hiyo utaona hadithi hii inaiunga mkono ile hadithi ya mwanzo, hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Waqala Shaukani, na akasema al-Imamu Shaukani, wal hadithani yadullani ala anna lilmusafir an yaftira qabla khurujihi min almawdhu'i alladhi arada as-safaru minhu. Imamu Shaukani akasema na hizi hadithi mbili zinajulisha juu ya kwamba mwenye kusafiri anaruhusiwa kufungua kabla ya kutoka kwake ile sehemu ambayo anataka kusafiri kutoka hapo, anaruhusiwa. Waqala Ibn al-Arab, na akasema mwanawachuoni Ibn al-Arab, wa amma hadithu Anas fasahihi, na ama hadithi ya Anas iliyotangulia ni sahihi. Yaktadhi jawazu alfitri, inahukumia kujuzu kufungua maa uhbati safari, pamoja na maandalizi ya safari. Ikiwa mtu yuko katika maandalizi ya safari, basi anaruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqala, na akasema Ibn al-Arabi, hadha huwa alhaqu, hii ndiyo haki. Wasafaru almubihi lilfitri, na safari iliyohalalishwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa safaru alladhi tuqsaru salatu bisababihi, nayo ni ile safari ambayo hupunguzwa swala kwa sababu yake. Wa muddatu liqamati allati yajuzu lilmusafiri an yaftira fiha, na muda wa kuishi ambao inajuzu kwa yule aliyesafiri kula mchana wa mwezi wa Ramadhani, hiya almuddatu allati yajuzu lahu an yaksura salatu fiha, ndio ule muda ambao inajuzu kwake yeye Kupunguza sala ndani yake. Wataqaddama jami'u dhalika fi mabhathi qasri sala, na yote haya yametangulia katika mlango unaoelezea kupunguza sala. Wa madhahibu ulama, na madhehebu ya wanawazuoni, wa tahqiqu Ibn al-Qayyim, na uthibiticho wa mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Siku tukipata fursa tutazungumzia masafa ya kupunguza swala, na mtu anatakiwa akiwa ugenini ni siku ngapi akae ili hali ni mwenye kupunguza swala. Tutaeleza kwa uwazi ili tuweze kuyajua masafa. Waqad rawa Ahmad wa Abu Daudi wal Baihaqi wa Tahawi, na kwa hakika amepokea al-Imamu Ahmad na Abu Daudi na Baihaqi na Tahawi an Mansur al-Kalbi, kutoka kwa Mansur al-Kalbi, bi anna Dahiyata ibn Khalifa, ya kwamba huyu bwana Dahiyatu ibn Khalifa kharaja min qaryati min Damashqi marratan, aliwahi kutoka kwenye kijiji cha Damashqi mara moja, akaenda mpaka katika Qadri Uqba min al-Fustati fi Ramadhan, mji unaokaribiana na Fustati, akiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Thumma innahu aftara, kisha hakika yeye alifungua, wa aftara maahu nasu, na wakafungua pamoja na yeye watu wengine. Wakariha akharun an yaftiru, na wakachukia wengine kufungua. Yani alisafiri pamoja na watu wakagawanyika makundi mawili, yeye alipofungua na watu wakafungua pamoja na yeye, lakini wengine wakakihirihika kufungua, hawakufungua. Falamma rajaa ila qaryatihi, aliporejea katika kijiji chake huyu bwana, qala, akasema, wallahi laqad raaitu alyawma amran ma kuntu adhunnu anni arahu, ninamuapa Mwenyezi Mungu kwa hakika siku ya leo nimeona jambo ambalo sikudhania kama nitakuja kuliona. Wakamuuliza, ni jambo gani hilo uliloliona? Akasema, inna qauman raghibu an hadiyi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, hakika watu wameacha muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na muongozo wa masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu dhalika lilladhina samu, akiwakusudia wale waliofunga wakaacha kufungua wakiwa safarini. Thumma qala inda dhalika, kisha akasema wakati huo mwana wa chuoni huyu akasema, Allahumma qbidhni ilaika. Kisha sahaba huyu akasema, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba unichukue nije kwako, baada ya kuona watu wanahalifu mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa ushahidi wa maneno ya sahaba huyu, ni vizuri kufungua ukiwa safarini kwa mwenendo wa sahaba huyu, kwa sababu aliwaib, aliwatia kasoro wale masahaba ambao hawakufungua, na akadai kwamba wameacha muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa jami'u ruwati alhadithi thuqatun, na wapokezi wote wa hadithi hii ni waadilifu, ni wenye kutegemewa, illa Mansur al-Kalbi, isipokuwa huyu Mansur al-Kalbi. Waqad wathaqahu al-Ajali, lakini pia amempa thika huyu al-Ajali. Kwa hiyo ni hadithi isiyokuwa na mashaka. Hebu tutazame man yajibu alayhi alfitra walqadaa maa, ni watu gani au ni mtu gani ambaye ni lazima kufungua mchana wa mwezi wa Ramadhani na kulipa baada ya kuwa amefungua. Yani ni nani ambaye inapasa kufungua na kulipa? Ittafaqa alfuqaha, wameafikiana wanawazuoni wa fiqhi, ala annahu yajibu alfitra ala alhaidhi wan-nufasa, juu ya kusema kuwa ni lazima kula mchana wa mwezi wa Ramadhani juu ya mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi. Wayahrumu alaihim as-siyama, ni haram juu yao kufunga. Wa idha sama, na watakapofunga, la yasihu saumuhuma, haitosihi funga yao. Wayaqa'u batilan, na itatuka hali ya kuwa ni batil. Wa alaihima qadaa ma fatahuma, na itakuwa ni lazima juu yao kulipa yale yaliyowapita katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani amepokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, Aisha anasema kunna nahidhu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tunapata hedhi katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fanu'maru biqada'i saumi, tunaamrishwa kulipa funga. Wala nu'maru biqada'i sala, wala hatuamrishwi kulipa swala. Kwa hadithi hii ya mama yetu Aisha, mwanamke mwenye hedhi haruhusiwi kufunga na mwanamke mwenye nifasi haruhusiwi kufunga. Atakula katika zile siku ambazo ameingia katika hedhi au katika nifasi, lakini baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani atalipa zile siku alizokula, isipokuwa zile swala zitakazompita akiwa katika hedhi au akiwa katika nifasi hatolazimika kuzilipa kwa mafundisho ya hadithi hii. Tutaishia hapo, na darasa inayofuata tutazungumzia al-ayyamu almanhiyu an siyamiha, yale masiku yaliyozuiliwa kufunga. Maana kuna baadhi ya watu wanafunga katika masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfiq, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina la